Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Morning Star Radio pamoja na Hope Channel Television, walioko mbele yako ni wahadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Arusha katika kitengo cha Theolojia na Dini. Tuna Daktari David Mpwani, tuna mchungaji Ana Muhoho, tuna Daktari Musa Mneja, mchungaji Moses Yusufu pamoja na mwenyekiti wako mchungaji Igin Soka. Kabla tujaanza, tupate kupata ombi kutoka kwa mchungaji Ana.
Baba yetu na Mungu wetu, tunajikabidhi tena mikononi mwako tunapoanza tena kipindi kingine. Tunaomba Roho wako Mtakatifu aweze kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu, amina.
Leo tunaenda kuangalia mfumo wa kanisa. Naomba uwe pamoja nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Karibu. Kuna sifa ambazo mtu anatakiwa awe nazo ili aweze kuwa mshiriki wa kanisa, kwa sababu mfumo lazima una utaratibu wake. Ni sifa gani mtu anatakiwa awe nazo ili aweze kuwa mshiriki wa kanisa?
Asante sana Pastor Soka. Basi ninawakaribisha wote tuangalie katika kitabu cha Matendo sura ya pili kuanzia mstari wa 36 mpaka 41. Hapo tutaweza kupata sifa hizi ambazo zinatakiwa ili mtu aweze kuwa mshiriki wa kanisa. Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Walipoyasikia haya, wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Fungu la 38 linasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Kwa hivyo tunaangalia sifa hizi ni kwamba mtu anapohitaji kujiunga na kanisa aweze kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wake, awe tayari kutubu na kubatizwa katika jina la Yesu Kristo. Na sifa nyingine ni kwamba anapokuwa amepitia hizi hatua ambazo zimetajwa na Biblia, basi anaweza kuwa amepata ondoleo la dhambi. Na sio kubatizwa tu, lakini pia baada ya hizo taratibu zote, basi anaweza pia akapokea kipawa cha Roho Mtakatifu ambacho kitaweza kumfanya na yeye aweze kushiriki katika kazi ya utume katika kanisa na nje ya kanisa. Pia tunaona kwamba ambalo nimesema kwamba kutumika ndani ya kanisa na nje ya kanisa, ambalo ninasema ni kukubali agizo la Yesu la kuwafanya mataifa wote kuwa wanafunzi wa Yesu. Nadhani hizo ndio sifa zinazotakiwa.
Nashukuru sana Mchungaji Ana kwa kutujuza sifa ambazo mtu anatakiwa awe nazo ili aweze kuwa mshiriki wa kanisa. Mchungaji Moses, kuna kitu nataka kutuongezea hapa katika hili swali?
Ndio, nilikuwa nataka tu kusema kwamba kitu cha msingi cha kuwa muumini au mshiriki wa kanisa ni kuhusu utume. Unakuta mara nyingi tunakuta washiriki wanajiunga na wanafikiri kwamba kazi yao kama kuwa sehemu ya kanisa ni kuja tu kanisani kila yeye inatosha, Jumatano, Ijumaa, Jumamosi au hivyo vipindi vyote vya ibada ambao anakutanika na yeye ametosheka, au achangie kuhusu uinjilisti lakini yeye asishiriki katika uinjilisti. Kwa hiyo kufanya utume, kanisa limeundwa ili kufanya utume, na hiyo ndio imewekwa hapa iwe wazi kwamba baada ya kumkubali Yesu na ukabatizwa ukazaliwa upya mara ya pili, unafanya utume, unafanya utume siku na hadi siku.
Kwa hiyo Mchungaji Moses, unaniambia kwamba mshiriki ambaye yupo kanisani lakini anajishughulisha na jambo la utume anapoteza sifa za kuwa mshiriki wa kanisa kwa maneno yako?
Katika maneno yangu ninachokisema ni kwamba mshiriki ambaye ni hai wa ukweli ndio huyu anaofanya utume. Yeye asipofanya utume, basi yeye sio mshiriki hai. Yeye sio mshiriki kama anavyoeleza, kama Biblia inavyoeleza. Inabidi ujitathmini kwa sababu umepoteza sifa za kuwa mshiriki.
Dr. Mneja, utuambie kitu chochote kuhusu swali kama kuna la kuongezea.
Nadhani sifa zimetajwa vizuri hapo kwamba tunajiunga katika kanisa Kwa ajili ya swala zima la utume. Sio tu unakuja kanisani umempokea Yesu unakaa benchi za nyuma. Lakini mimi nataka kuongea kipengele kinachofuatia hapo. Kanisa kama kanisa, kulingana na Waebrania 8 na Waebrania 9 linatazamwa na Mungu kwamba ni ukuhani wa kifalme, yani tumeheshimiwa sana.
Ndio.
Sisi ambao tulikuwa tuko huko gizani tunaitwa ni wana wa kifalme. Kuhani kazi yake ilikuwa ni kumpatanisha Mungu na mwanadamu katika maombi. Kwa hiyo naomba nisome katika kitabu cha Petro wa kwanza 2:2 na 5.
Kabisa. Yeah.
Inaweka mambo haya bayana. Sema kwamba ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai, nakumbushia mawe yaliyo hai, mmejengwa muwe nyumba ya roho,
Mm.
ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho zilizokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo
Okay. Ukienda fungu la 9 inaelezea hicho hicho kitu.
okay, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani.
Mm. Amina.
Unaona, anasema kwamba mpate kuzitangaza. Kwa hiyo mafungu haya ni yasoma 5 na 9 yanazungumza kwamba washiriki wenye sifa kazi zao kubwa mbili, na zingine utaongezea, ni kuwaombea wanadamu wenzao kwa Mungu mambo mema.
Mm. Mm. Mm.
Sambamba na hilo, wana jukumu la kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaokoa, ili waje katika kanisa la Mungu lililosalia.
Mm.
Nasema mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Kwa hiyo kanisa hili linaloonekana limepewa thamani kubwa sana na Mwenyezi Mungu.
Mm.
Kwa hiyo inatakiwa lijitambue kwamba unapopewa thamani kubwa, huo ni wajibu pia wa kutekeleza. Huwezi kupewa thamani kubwa alafu ukachukulia mambo rahisi rahisi. Tumeitwa. Hii pia inatofautisha. Kuna baadhi ya mifumo ya makanisa inasema kwamba mchungaji ndio ultimate, yeye asiponiombea kwa Mungu siponi au sifanikiwi. Mchungaji kiongozi wa kanisa anaweza kukuombea kwa Mwenyezi Mungu, lakini wewe mwenyewe ndio unawajibika kuomba kupitia kwa Kristo Yesu.
Mm.
Hayo ndio mafundisho ya Biblia. Kutokana na Biblia anasema Waebrania 8, kusema chapter zote zile, sura zote 8 na 9, ukuhani mkuu kama binadamu ulikoma Yesu alipopaa kwenda mbinguni.
Mm. Kabisa, kabisa.
Sasa hivi tuna kuhani wetu mkuu ni Kristo, ambaye anaendelea kutuombea, anaendelea kutuimarisha kwa ajili ya utume na kutuandaa kwa ajili ya matukio yanayopelekea historia ya mwisho wa dunia.
Kabisa. Mhm.
Nashukuru sana Dr. Mneja. Ni
Nilikuwa nataka tu kuongezea ka point kadogo tu, sitachukua hata muda mrefu.
okay. Kabla Dr.
Yeah.
hajaongea.
Nilikuwa nataka tu kusema kwamba hata ukiangalia hata wachungaji wa leo, wachungaji wa leo sio makuhani kama makuhani wa zamani walivyokuwa, kwa sababu makuhani wa zamani walivyokuwa wanawekwa na walivyokuwa wanaishi, hakuna mchungaji hata mmoja wa leo anaoishi hivyo.
Ndio.
Na kwa hiyo tunabidi tuangalie kwamba kuhani ulikoma pale kwa Yesu, na ametupa ili jukumu kwamba yeye ndo anatufanyia upatanisho, na sisi ni wateule watakatifu wote. Sisi tuna huu ukuhani wa kanisa zima, priesthood of all believers kwa Kiingereza.
Naam. Dokta, nije kwako, kuna kitu unataka kuongeza kwenye hili swali?
Asante sana. Amesema kwamba ile point ya kwamba tu mawe yaliyo hai, ya kwamba waumini wanapoingia katika kanisa hili la Mungu wanapaswa kuwa hai.
Sio kuwa wamekufa.
Sio kuwa wamekufa, ya kwamba sio tuende tujibweteke kwa sababu tu wafuasi. Tumepewa wajibu wa kufanya, na kadri tunavyotekeleza ule wajibu wa kufanya tunakuwa hai. Ya, kwa hiyo hilo ni swala la msingi sana ya kwamba ndani ya kanisa kila mmoja ana wajibu wa kufanya. Ndio maana nasema kwamba pande mwingine tumepewa kila mmoja talanta, na hizo talanta tunapaswa tuzifanyie kazi, si za kuziweka.
Amina.
Kwa hiyo kadri tunavyowajibika katika kuzifanyia kazi tunakuwa hai, na ndio maana nasema tupate kuzitangaza. Kwa hiyo kila mmoja Ana namna atakavyohusika katika utangazaji wa habari njema.
Nishukuru sana. Mchungaji Ana, ulikuwa na kitu kwa kujazia kabla hujahama sehemu hiyo?
Nilikuwa nataka tu kujazia kwamba mara nyingi sana washiriki wanapokuwa wamebatizwa na kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi, wengi wanabweteka kwa kuona kwamba sasa ni kuingia kanisani, hakuna kuendelea na kazi yeyote kama wachungaji walivyokuwa wamefafanua. Lakini tukumbuke kwamba kanisa kama tulivyojifunza limepewa majukumu, washiriki wana majukumu. Ili kanisa liwe hai ni lazima lionyeshe utume ule ambao Yesu alifanya akiwa hapa duniani.
Nashukuru sana mchungaji. Dr. Mneja, ni kwa vipi kanisa linaweza kuendesha mambo yake ya kiroho na kuendana vizuri na serikali pasipo kuleta mgongano na serikali?
Naam. Mi nafikiri tutasoma mafungu mafupi baadaye hapo. Katika Biblia imeandikwa kabisa tuombee mamlaka lakini kikubwa hasa tunatakiwa tujifunze katika maisha ya huyu bwana wa hili kanisa. Alihusianaje na serikali dhalimu ya Kirumi ya wakati huo. Na tutakapojifunza hapo ndipo tutakapoona kwamba na sisi sasa kama kanisa lililoko leo tuishije kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa wakati huo serikali ya Kirumi, empire ya Rumi ilikuwa ni empire ambayo ni katili. Tena ilikuwa na misingi ya kipagani. Lakini Yesu kazi kubwa alichokuwa anafanya ilikuwa ni kutangaza kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu hakuwepo tu kutoa matamko kwamba serikali ya Rumi imefanya hivi, natoa tamko hili na nini nini nimetoa. Yesu hakuwa ana respondi kwa matamko ya serikali katili ya Rumi. Yeye alikuwa amejikita kuelekeza kwamba habari ya ufalme wa mbinguni imekwisha kufika. Unaona? Kwa hiyo nachoweza kusema hapa ni kwamba kanisa la Mungu kazi yake kubwa ni kutangaza habari njema za ufalme. Hiyo ndio kazi kubwa. Lakini itakapoonekana sasa hizi serikali za wanadamu zinakereka, ndipo neno kama hili la Matendo 5:29 unaweza kumsomea hapo.
Matendo 5:29 inasema, Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
5:29. Ndiyo. Inapofikia sasa, yani sisi tusiwe offensive kushambulia serikali. Lengo letu sisi kama kanisa ni kushambulia ufalme wa giza. Hilo ndio lengo letu. Lakini inapofikia serikali sasa wanaingilia mambo ya kanisa, tunasema kwa unyenyekevu, imetupasa kumtii Mungu kuliko nani? Mwanadamu. Kwa maombi mengi, na ndivyo wacha Mungu wa zamani walivyotembea katika njia hiyo.
Nashukuru sana daktari, nitarudi kwako baadaye kidogo.
Asante sana.
Nipende kumwomba Daktari Mpwani, wakati mchungaji Ana anapojiandaa, kuna mistari yote ya Biblia ambayo unaweza ukamwambia mtazamaji na msikilizaji wetu kwa mahali ambapo neno linatuambia tutii mamlaka inayotawala, tuitii serikali wetu, tumtii Mungu.
Ya, asante sana. Japo sitaweza kumbuka haraka sana ya kwamba ya Kaisari mpe nani?
Yeah. Kaisari. Hiyo ni katika Mathayo 22.
Kaisari, na ya Mungu mpe.
Mathayo 22 fungu la 21.
22:21.
Okay, Mathayo 22, ngoja nilisome kabisa.
Yeah.
Mathayo 22 mstari wa 21.
21.
Maandiko yanasema hivi: wakamwambia ni ya Kaisari. Akawaambia, basi mlipeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na Mungu yaliyo ya Mungu.
Naweza nikakuongezea pia fungu lingine hapo katika Warumi 13 mstari wa 7 inasema, wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima.
Yeah. Kodi, heshima. Asante sana.
Okay.
Kwa hiyo kwa mafungu haya mawili yanatuasa ya kwamba pamoja na kwamba sisi tu chini ya mamlaka ya Mungu, ambaye hiyo ndio serikali kuu, lakini pia tunawajibika kwa serikali ambapo tunaishi hapa duniani.
Mhm. Mm.
Kwa mfano kama serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Daktari
Mm. John Pombe.
John Pombe Magufuli, sorry, tunawajibika kwa habari ya kodi.
Ndio, ndio.
Kama maandiko yanavyosema, twapaswa tulipe kodi.
Mm.
Pamoja na kwamba wewe ni Mkristo, lakini usipolipa kodi utawajibishwa na sheria.
Mhm.
Utawajibishwa na sheria.
Kabisa.
Kwa hiyo pamoja na kwamba tutatoa uko sadaka kwa Mungu, lakini pia serikalini kama tunafanya biashara, mapato yetu yote tunawajibika kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa nini? Kodi. Lakini vile vile pia tunawajibika kufanya kazi
No.
Mm.
ili kuletea taifa letu mapato na maendeleo.
Mm.
Ndio.
Tunapaswa kufanya kazi, na bahati nzuri katika maandiko matakatifu Kutoka 20 mstari ule wa 8 inasisitiza sana kwamba tufanye kazi siku sita, siku ya saba ndipo tupumzike, ambapo siku hiyo ya saba ndio tutampa Mungu.
Mm.
Lakini siku zile zingine sita tunawajibika katika maisha yetu ndani ya serikali tunayoishi kufanya kazi tena kwa uaminifu kabisa.
Mm.
Kwa hiyo katika hali hiyo tunawajibika, na vile vile utaona kwamba serikali ya mbinguni ina support vitu vingi sana ambayo serikali pia ya hapa duniani inahitaji tufanye. Usiibe, usiue, usizini, hayo yote pia tunawajibika, na serikali ya hapa duniani inahitaji vile vile ufanye hivyo. Na heshima tunayoitoa kwa Mungu, hali kadhalika heshima tunapaswa kuitoa kwa nani? Kwa viongozi wa serikali. Ni pale tu panapokuletana mkinzano wa imani kama Dr.
Na
Mneja alivyosema,
Mm.
tena 5:29.
ikiwa kwamba ikiwa kwa kutii serikali ninakuwa nimemkosea Mungu, hapo tu ndipo penye changamoto.
Ya, nishukuru sana Dokta kwa kutuweka vizuri kwenye hilo la kuhusu mahusiano kati ya serikali na kanisa na muumini huyu ambaye yupo ndani ya kanisa. Nashukuru sana Dokta. Nirudi kwa samahani kidogo, nije kwa mchungaji Ana, kuna kitu nataka kujazia hapo.
Nilikuwa nataka tu kujazia kwamba serikali hizi tunazoziona zimewekwa na Mungu na tunatakiwa kuwatii, na Biblia inaagiza kwamba tuweze kutii nini? Mamlaka. Naomba tusome katika kitabu cha Warumi 13, nitasoma hapo mpaka fungu la 4. Inasema ya kwamba kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamuriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nawe utapata sifa kwake. Ndugu watazamaji, neno la Mungu linatambua serikali na serikali zimewekwa na Mungu. Kwa hivyo kama sisi tutaishi maisha yanayompendeza Mungu, moja kwa moja tutakuwa tunaitii serikali. Lakini pale ambapo tutakuwa tunaishi kinyume, tutaikosea na serikali pia, kwa sababu Mungu aliyesema usiue ndiye pia Mungu aliyesema ya kwamba usifanye nini? Usizini. Kwa kutokulipa kodi, nitaingiza moja kwa moja ya kwamba tunakiuka kutii mamlaka, kwa sababu Biblia inasema usiibe. Kodi ni kinaitakiwa na serikali kwa ajili ya kuendeleza kazi za nchi katika ulimwengu huu. Sasa fungu la mwisho anasema ya kwamba kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure. Kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Tumeona ya kwamba serikali, watawala ni watumishi wa Mungu ambao wamewekwa na Mungu kutuhudumia. Wanatoa huduma ambayo labda ingefanywa na Mungu, lakini wanafanya wao.
Nashukuru sana mchungaji Ana. Nije kwako mchungaji Moses.
Kwa ufupi pia. Kwa ufupi nilikuwa nataka tu kukazia ile kipengele ambapo serikali ikiingilia amri za Mungu. Na sio tu serikali, ni mamlaka yoyote, kwa kuwa pia watu wanavyosema kwamba tutii mamlaka, afu akasema kwamba lakini nimeambiwa kwamba nimeagizwa kwamba niende kwenye kikao siku ya Sabato.
Nimeagizwa kwamba niende kwenye training siku ya Sabato, au nikienda kwenye hii training nitapoteza vitambulisho vyangu kama kuwa lawyer wa mwanasheria. Lakini inabidi tukumbuke kama ilivyotajwa kwamba inapoingia kwenye amri za Mungu hatuwezi kutii mwanadamu zaidi ya Mungu.
Nashukuru sana mchungaji. Ndugu mtazamaji wa Hope Channel pamoja na msikilizaji wa Morning Star Radio, kipindi kilichoko mbele yako ni kipindi cha Je, Wasomaje katika mada ya mfumo wa kanisa. Naomba endelee kuwa pamoja nasi tunapoendelea kuchambua mada hii. Dr. Mpwani, ni kusudi kubwa la uwepo wa kanisa ulimwenguni, yani kusudi kubwa la uwepo wa kanisa ulimwenguni kujulisha dunia utukufu wa Mungu.
Ndio.
Ni kwa namna gani linatimiza jukumu hilo?
Ya, asante sana. Inatimiza majukumu, kanisa linatimiza majukumu haya kwa kufundisha neno la Mungu, kama jinsi ambavyo tuliona kwamba ili agizo tumepewa katika Mathayo 28 mstari wa 18 hadi wa 20, kwenda kufundisha watu wapate kuweza kuelewa mapenzi ya Mungu ni nini.
Mhm.
Na vile vile pamoja na kufundisha, lakini kanisa pia limepewa mamlaka. Kanisa limepewa mamlaka. Haya mafundisho yanapotolewa, utashangaa sana katika Mathayo 16, labda tuangalie tu katika Mathayo 16 na mstari ule wa 19. Mathayo 16 mstari wa 19, maandiko yanasema hivi, ni Yesu akitoa maelezo haya, anasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Sasa utaona kanisa limepewa mamlaka ya kufunga na kufungua. Lakini huu ufunguo unaoelezwa hapa, najua ni vizuri unapofafanua haya maandiko uelewe vizuri, vinginevyo unaweza ukatafsiri tofauti. Huu ufunguo ni nini? Na sasa ndipo tunaenda katika Luka sura ile ya 11 na mstari ule wa 52.
Mhm. Na mbili.
Luka 11 mstari ule wa 52.
50.
Maandiko yanasema hivi: ole wenu enyi wanasheria, kwa kuwa mmeuondoa ufunguo wa maarifa, wenyewe hamkuingia, na wale waliokuwa wakiingia mmewazuia.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo katika muktadha huu, ufunguo unaozungumzwa wa kufunga, ambayo kanisa limepewa mamlaka hayo na kufungua, kumbe huo ufunguo ni maarifa.
Na kufungua. Mhm.
Kwa hiyo kanisa linapo wapa watu maarifa, na haya maarifa ni nini?
Ndiyo.
Ni neno la Mungu.
Mhm.
Maana neno la Mungu ndiyo maarifa yenyewe. Mnachunguza haya maandiko matakatifu, maana mo ndani mna uzima. Naona inazungumza namna hiyo. Anasema kwamba kwa kuyafahamu maandiko matakatifu tunapata maarifa ya kutenda mema. Sasa kanisa lina majukumu ya kutangaza neno la Mungu. Lakini nije sasa namna gani kufunga na kufungua? Maana hapo ndipo penye swala la kufafanua zaidi kwamba kanisa linafungaje na kufungua. Katika Isaya, ukisoma katika Isaya 55 mstari wa 11 ambalo sitasoma hilo, anazungumzia ya kwamba neno la Mungu anapolituma halitamrudia bure.
Mm.
Lina mambo haya mawili, linapeleka baraka na laana. Lakini namna gani sasa inavyoelezwa? Tuende katika Kumbukumbu la Torati sura ya 28, unaweza kufungua pamoja nami. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na mstari ule wa kwanza, maandiko yanasema hivi. Kumbukumbu la Torati 28 mstari ule wa kwanza, utaendelea zaidi, anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Hii sauti ni nini? Ni maandiko matakatifu. Maana Bwana anazungumza pamoja nasi kupitia maandiko matakatifu. Tena anasema utakaposikia kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa Yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Ameendeleza baraka nyingi. Kwa hiyo mafundisho yanapotolewa na kanisa, mafundisho ambayo yamejikita katika maandiko matakatifu, wasikilizaji wanapoyasikia hayo mafundisho na kuyapokea na kutii au kufanya sawasawa na neno la Mungu linavyosema, ahadi ni kwamba watabarikiwa. Na nyingine ndio kufunguliwa. Ndio kufunguliwa huko.
Aha. Ndio kufungulia huko.
Ndio kufunguliwa huko ya kwamba
Kusikiza sauti ya Bwana ndio ufunguo wa kufungua.
unafunguliwa kutoka katika utumwa wa dhambi. Unajua dhambi ni gereza na shetani anatuweka katika utumwa wa dhambi. Lakini tunapopokea neno la Mungu linatutoa katika utumwa wa dhambi, katika kumtumikia shetani, katika kifungo kile ambacho shetani ametuweka. Tunatoka hapo, neno linatuweka huru. Maana neno la Mungu linatuweka huru. Sasa lakini unafunguaje sasa? Maana hapo tako penye swala la muhimu la kuangalia. Angalia katika sura ile ya Kumbukumbu la Torati 28 na katika mstari sasa ule wa 15. Maandiko yanasema hivi: lakini itakuwa usipotaka kusikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake.
Lakini
Na amri zake tushazisema hizo katika Kutoka 20 mstari ule wa kwanza mpaka 17 utazikuta pale. Usipotii hizo, anasema ni kuagizazo hivi leo, ndipo nitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Utalaniwa mjini, utalaniwa na mashambani. Laana zikaendelea kuonyeshwa hapo zote hapo. Kwa hiyo kwa kutokuitii neno la Mungu na mafundisho yake yaliko katika maandiko matakatifu, utakuwa umejifungia mwenyewe swala la kuurithi uzima wa milele.
Katika jukumu zima la mfumo wa kanisa tumeona kwamba kanisa linahimiza jukumu, lina jukumu maalum ndani ya ulimwengu na lina utendaji wake kama ulivyoeleza. Kuna lingine hapo unaweza kujazia jukumu jingine la kanisa.
Asante sana mwenyekiti. Ya kama tulivyoeleza hapo awali ya kwamba kanisa limepewa mamlaka, na mamlaka haya yanatoka katika neno la Mungu, sio linajipatia tu lenyewe, yanatoka katika neno la Mungu, ya kwamba wanapotangaza habari hizi njema, wanaopokea wanapata baraka, na wale ambao wanakataa kupokea neno la Mungu basi watakuwa wamejifungia wenyewe kupata baraka. Na sana sana baraka hizi tunazoziangalia hapa sio tu hizi baraka za kula chakula, kuvaa, kuwa na nyumba, hizo kila mmoja anaweza akapata. Lakini kuna hizi baraka zinazomletekezea mtu kuwa na matumaini ya uzima wa nini? Wa milele. Hizo ndio baraka zinazozungumzwa hapa sana. Hizi kweli unaweza kutazipata kwa sababu ya kumpenda Mungu na kumtii Mungu, lakini goli kubwa ya kwamba hapa nibarikiwe, lakini baadaye pia niurithi uzima wa nini? Wa milele. Lakini pamoja na hayo, kanisa lina katika kutekeleza majukumu haya kuna desturi ambazo zinaonekana zinajitokeza. Kwa mfano katika kutimiza jukumu au agizo kuu kwenye Mathayo 28, mumo ndani ya agizo kuna kitu ambacho kimezungumzwa. Labda nipende kusoma tu katika Mathayo 28 mstari ule wa 19, nianzie hapo. Anasema, basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru nyinyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo pamoja na kutangaza habari njema, kanisa pia lina wajibu wa kuwabatiza wale ambao wanapokea hizi habari njema. Kwa hiyo utalikuta kanisa pia linawajibika katika kubatiza watu. Kwa hiyo hatuishii kutangaza tu, lakini tunawabatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho. Kwa sababu ubatizo ni wa msingi sana. Katika Petro wa pili utakuta amezungumza kwamba ubatizo ni mlango wa kuingilia pia mbinguni. Ya maana kwamba ni kitendo cha kuonesha hadharani ya kwamba mimi sasa ni mtu wa nani?
Ni mtu wa Mungu, nimeamua kuwa mfuasi wa Mungu. Kwa hiyo ni njia ya kuonyesha kwamba hapa ni kitambulisho kwamba mimi ni mfuasi wa Mungu. Lazima tutimize hilo pia. Lakini vile vile pia kanisa kuna desturi zingine ambazo utakuta linafanya. Usifikiri kwamba linafanya hivi hivi. Kwa mfano ile huduma ya meza ya Bwana kama inavyozoeleka kuitwa ya kwamba hii ni Pasaka. Na tunaipataje? Katika Yohana sura ile ya 13 utakuta imezungumzwa hapo. Ningeomba tu tupate kusoma Yohana 13 mstari wa 12.
Mstari wa 12. 14.
Nikisoma hapo itakuwa ni vizuri. Yohana 13 na mstari ule wa 12 anasema, basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Nyinyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu nyinyi kwa nyinyi. Kwa kuwa yanasema, nimewapa kielelezo ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende vivyo. Kwa hiyo ni agizo ya kwamba katika ile huduma ya meza ya Bwana ambayo Yesu alionyesha hicho kielelezo kabla hajapaa pale gorofani, na alisema maneno kabisa, natamani kuila Pasaka hii pamoja nanyi. Kwa hiyo alipata fursa ya kuwa na wanafunzi wake pale gorofani, wakashiriki hii huduma ya meza Bwana. Yeye mwenyewe akachukua kitambaa akafunga kiunoni, akachukua beseni yenye maji akaanza kuwata, ambaye ni huduma kwa wakati ule aliyepaswa kuifanya ni mtumwa, lakini yeye akajishusha akachukua nafasi ile ya mtumwa akawatawadha wanafunzi wake ambao ni wadogo kwake. Kwa hiyo alionyesha swala la unyenyekevu, alionyesha swala la kuhudumiana. Kwa hiyo kanisa utalikuta pia lipo katika desturi hii ya kunyenyekea kwa mwenzako na kumhudumia mwenzako. Ni swala ambalo tumepewa, lakini hatukupewa tu hivi hivi. Katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya 11, na nitasoma katika mstari ule wa Wakorinto kwanza mstari wa 11, Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 24 anasema hivi: naye akisha kushukuru akaumega akasema, huu ni mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo tumeagizwa kufanya hivyo kwa ukumbusho wake, maana kila tunywapo na tulapo twaitangaza mauti ya Kristo mpaka ajapo. Kwa hiyo utakuta kuna desturi kama hizo zinaonekana ndani ya kanisa.
Nashukuru sana dokta, nashukuru sana kwa mchango mzuri. Nimkaribishe Dr. Mneja, kuna kitu anataka kuongeza hapo?
Asante Dr. Nkwani kwa ajili ya kile kipengele especially cha kwanza cha kuzungumza kwamba swala zima la ubatizo ni desturi inayotambulisha kanisa la Mungu. Nadhani mtakubaliana na mimi, katika dunia ya sasa kuna jumuiya au makusanyiko ya watu yanayojiita makanisa, lakini kiukweli ajenda nzima ya ubatizo haipo. Sema hii ni, sisi hapa ni kwa ajili ya maombi tu, afu unaenda zako. Kwa hiyo hapo inatuweka sawa kwamba kanisa la Mungu linaloonekana lazima litahimiza desturi ya ubatizo wa maji mengi kama ulivyotamka katika Biblia. Kwa sababu kanisa linapofanya ubatizo ni Biblia inasema kwamba ni mlango wa kuingia katika kanisa. Sasa inakuwaje hili linaitwa kanisa na kusanyisha watu, alafu watu wanakuja katika kanisa lisilo na mlango? Basi huenda wanapita kwenye ukuta wa nyumba baada ya kupitia kwa nini? Kwenye mlango. Kwa hiyo hiyo pia inatubainishia kwamba kanisa la kweli ni lipi. Lakini pia katika kipengele cha pili umezungumza juu ya kuoshana miguu na kutwaa Mkate pamoja na divai. Ndiyo, kuna makanisa mengi wanafanya hii desturi kama ilivyo katika Biblia, lakini unakuta kuna vitu vimebadilika badilika hapo. Unakuta labda mchungaji yeye tu ndo anayekunywa ile divai au kanisa la kweli watafanya kama Kristo alivyoagiza, wataoshana miguu washiriki wote kulingana na jinsia zao, na mkate usiotiwa chachu wataula kama ilivyoelekezwa, na divai isiyotiwa chachu. Kwa hiyo hivyo pia kuna makanisa mbalimbali wanafanya hivyo, lakini hawafanyi kama ilivyo katika Biblia. Kwa hiyo hiyo inatuletea swali la kutufanya kwamba tuendelee kuchunguza na kulibainisha kanisa la kweli ni lipi. Kanisa la kweli ni lile ambalo linafuata desturi hizi ya ubatizo na kutumia meza ya Bwana au sakramenti kama ambavyo Biblia ilivyoelekeza.
Dr. Mneja, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki cha Je, Wasomaje, mada iliyoko mbele yetu iliyoko hewani ni mfumo wa kanisa. Ni naomba endelea kuwa pamoja nasi. Kama ulikuwa tangu mwanzo vumilia, lakini endelea kuungana pamoja nasi. Dr. Mchungaji Moses Yusuf Yosef, nikukaribishe utupatie nyongeza, lakini uongee kidogo juu ya utawala wa kanisa.
Okay, nilikuwa nataka tu kuongeza tu kitu kidogo kwenye mambo ambayo yanaonekana kwenye kanisa. Jambo ambalo nililipenda ni ile ambalo linaongelea kwamba kanisa ambalo linaonekana litakuwa na ibada za kuhimizana. Katika Waebrania 10 mstari ule wa 25 unasema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Ndio.
Kama mshiriki wa kanisa, sehemu ya muhimu ni kuja kanisani katika ibada za kuhimizana, ibada za kuwa pamoja, ibada za kwamba sisi ni familia moja na tunashiriki. Unajua kuna washiriki wengine ambao wanaona kwamba ni heri tu nibaki nyumbani, nitaangalia tu program ya TV au nitafuata tu labda itakuwa tu ni Hope Channel Tanzania na hiyo ndio ibada yangu. Hiyo isiwe sababu ya mtu kubaki nyumbani, aje kanisani, ashirikiane na washiriki. Na pia kuna ule ushirikiano wa Kikristo ambao ni tabia nyingine, ambao watashirikiana, watapendana na wataonyeshana umoja katika jambo wanalofanya.
Ndio, ndio.
Lakini uliniomba niongelee kuhusu mfumo kidogo, na tukiongelea jambo la mfumo au kanuni za Biblia za uongozi wa kanisa, tunagundua mambo kadhaa.
Ndio, ndio.
Ya kwanza, tunagundua ya kwamba Yesu ndiyo kichwa cha kanisa.
Ndio.
Hakuna mtu ambaye ndiyo kichwa cha kanisa kasoro Yesu pekee.
Yeah. Ndio, ndio.
Tukiangalia katika kitabu cha Waefeso 1 mstari wa 23, anatuelezea kwamba Yesu ndiye kichwa anaposema hivi, ndilo mwili wake. Hiyo ni kichwa cha kanisa, ndiyo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Kwa hiyo sisi ni mwili wa Yesu ambaye ni kichwa, kwamba yeye ndiyo kichwa ambaye tusome fungu la 22. Ndio maana nilikuwa nachanganyikiwa kwamba hivi nimeona wapi hiyo kichwa, mbona hapa sijaiona? Inasema akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake. Kwa hiyo Yesu ndiyo kichwa, kanisa ndiyo mwili. Kwa hiyo inaonyesha mamlaka ya Yesu ambayo anayo juu yetu na sio mamlaka ya binadamu yoyote. Na tunaiona hii kwa kuwa tunaona pia kwamba Kristo ndiye chanzo cha mamlaka yote ya kanisa.
Ndio.
Siwezi kusoma mafungu yote, lakini yeye ndiyo alianzisha kanisa tulivyoona pale katika Mathayo 16 alipokuwa anaongea na Petro. Yeye ndiye alianzisha huduma za ibada kama Dr. Mpwani alivyoeleza kuhusu ibada ya meza ya Bwana.
Taweza.
Yeye ndiye aliyeipa mamlaka ya kutenda kazi kupitia jina lake, kama tulivyoelezea kuhusu ile neno na funguo za kanisa. Ni kutoka kwa Yesu tunaopata mamlaka haya. Na ingawa Roho Mtakatifu ametumwa kuelezea kanisa na kuelekeza, lakini ni chini ya mamlaka ya Kristo. Yesu ndiye aliyosema kwamba anamtuma yule Roho ambaye atatuongoza katika kweli. Kwa hiyo ni bado tunaona mamlaka ya Kristo hapo, na hata karama za Roho kanisani ni ili kutekeleza na kujenga mwili wa Kristo.
Kama alivyosema. Kwa hiyo tunaona jinsi msingi wa uongozi wa kanisa umejengwa katika Kristo. Na hatua tu mbili za mwisho nitakazozienda ni kwamba mamlaka ya Biblia yanabeba mamlaka ya Kristo.
Ndio.
Kwamba Kristo anaongoza ndio kanisa kutumia Roho Mtakatifu, lakini neno ndilo pekee ambalo linafanya kazi kudumisha kanisa na lina mamlaka kanisani, sio tamaduni, sio mitazamo ya watu, sio utafiti wa sayansi. Hapana, ni neno pekee ndilo ambalo lina mamlaka. Na pale katika kitabu cha Timotheo wa pili 3 mstari wa 15 mpaka 17 inaelezea jinsi hili neno la Bwana linavyoongoza katika nyanja zote za maisha. Na sehemu ya mwisho ni kwamba mamlaka ya Kristo ni ndo yanaongoza viongozi wawe na mamlaka.
Haleluya.
Yesu hajawapa viongozi mamlaka yake yote, kwamba eti sasa alikuwa na mamlaka alafu sasa amewapa mamlaka huru kwamba sasa nyie ndo viongozi, sasa fanya mtakavyo, mtakachokifanya ndicho nitakachotaka.
Fanya mtakavyo.
Hapana, bado mamlaka yanabaki kwa Kristo.
Naam.
Na ni kwamba tu wanavyochaguliwa viongozi wanawakilisha watu na wako chini ya mamlaka ya Kristo. Kwa hiyo hii ndo maana inabidi kwamba kiongozi anabidi awe na misingi yake katika Biblia, katika maagizo ya Mungu na katika mafundisho, katika kutii, katika kueneza Injili, katika hayo mambo yote ambayo tumeyaongelea hapa.
Haleluya.
Lazima kiongozi wa Agano Jipya afuate hayo mambo.
Kwa hiyo Mchungaji Moses, unaweza ukamwambia mshiriki kwamba Biblia ndio katiba au mwongozo unaoongoza kanisa na hakuna mwingine?
Kabisa, Biblia ndo mwongozo pekee.
Shukuru sana Mchungaji Moses. Ni labda kama kuna Dr.
Kuna vitu ambavyo nimevipenda Mchungaji Moses alivyovizungumza, ya kwamba kuna wakati mwingine tunakosea kama viongozi wa kanisa
Ndio.
tunapojitwalia mamlaka tukiwa viongozi wa kanisa, kiasi cha kwamba muumini wa Kristo au mfuasi wa Kristo anaanza kuona ya kwamba kiongozi wa kanisa anayo nafasi aidha mtu kumfungia asiingie mbinguni au kumfungulia baraka,
Kumfungia.
Yeah.
ya kwamba baraka zinatoka kwa kiongozi wa kanisa, uzima unatoka kwa kiongozi wa kanisa,
Mpaka Roho Mtakatifu.
Kiongozi wa kanisa anatoa baraka ya Roho Mtakatifu, anagawia.
ya Roho Mtakatifu anagawia watu. Kwa hiyo unakuta kwamba watu wanakuwa sasa katika hali ya kunyenyekea kwa kiongozi, kana kwamba kiongozi sasa ndiye yote juu ya yote kwa habari ya mibaraka hapa duniani na kwa habari ya uzima. Lakini kama ulivyoeleza, umebainisha vizuri kabisa kwamba mamlaka haya hayako kwa viongozi.
Ndio.
Mamlaka haya yako kwa Kristo.
Kristo pekee. Ndio.
Kanisa limepewa nafasi, kwa Kiingereza tunasema kupractice kile ambacho Yesu anataka kionekane. Yaani wao ni kama mawakala. Lakini pia wawezi wakafanya nje ya mamlaka ya Kristo,
Kabisa.
Ndio.
nje ya neno la Mungu, ya kwamba mtoa baraka yuko mmoja tu na anayefungulia baraka hizo yuko mmoja tu, ya kwamba sisi tunakuwa ni sehemu tu ya kuwakilisha
Yes. Yes.
Kabisa.
Kristo.
Dr. Mneja, ni kuomba uongee kidogo kuhusu mzee wa kanisa. Unaweza kaongea kitu gani kwa msikilizaji wangu wetu aweze kupata kuhusu mzee wa kanisa anayetajwa hapa, ambaye anapewa majukumu sasa ya kutumia hii Biblia kama katiba, kama mwongozo wa kuongoza ile kanisa ambalo leo tunajifunza mfumo wake. Unaweza kusema kitu gani kuhusu mzee wa kanisa?
Nashukuru sana, nashukuru sana. Nadhani mjadala wetu umekuwa ukiendelea vizuri. Tumeona kwamba mkuu wa kanisa ni Yesu. Hilo tumeliweka sawa, na ndiye mwamba na ndiye mwenye mamlaka yote. Lakini pia narejelea kwa mchungaji Moses hapa anasema kwamba mamlaka yote yapo chini ya Kristo. Kwa hiyo kama kuna kanisa au taasisi inayojiitia ni ya Mungu inasema mchungaji ana mamlaka yote na anaweza kuomba hata sadaka, Hapo lazima kunaanza kuwa na maswali kidogo. Tukisoma katika kitabu, katika Agano Jipya, kanisa lilikuwa na viongozi. Maana kama taasisi haiwezi kuexist tu katika namna, lazima uwepo mfumo wa uongozi. Na mfumo wa uongozi katika kanisa la awali ambalo lilikuwa bado ni changa liliongozwa na wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa. Kwa hiyo wazee wa kanisa ni nani? Wazee wa kanisa kulingana na neno la asili ni inaitwa presbyteros.
Presbyteros.
Yes, asante kwa kutamka hivyo. Yaani hao ni watu ambao wanaheshimika katika jamii, ndani na nje ya kanisa wanaheshimika. Ni watu wenye hekima, ni watu wenye maadili. Hao ndio walikuwa wanachaguliwa kuwa viongozi wakiderive sehemu tu ya mamlaka ya Kristo ambayo wanayapata moja kwa moja kutoka katika Biblia. Naomba unisomee katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 3 1 1 hadi 7.
Timotheo wa kwanza 3.
Tunaweza tukaishia sehemu fulani.
Basi nisome kama ilivyoandikwa.
Tunapata sifa za mzee wa kanisa.
Timotheo wa kwanza sura ya 3 fungu la kwanza kuelekea la 7 au la 6.
Karibu, karibu, karibu.
Ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema.
Ndio. Zuia kidogo. Katika Biblia mzee wa kanisa na askofu ni maneno yanayotumika interchangeably, yani ukitumia askofu, ukitumia mzee wa kanisa, kimsingi kibiblia unazungumza kitu kile kile, japo kwa ukuaji wa lugha na leo hii tumetofautisha sana mzee wa kanisa na askofu. Lakini tukirudi katika misingi ya awali, mzee wa kanisa na askofu tunazungumza kitu kimoja. Endelea.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara,
Naona? Mume wa mke mmoja. Kwa hiyo hapo tu inaonyesha kwamba hata jinsia atakuwa ni mwanaume. Endelea.
mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha.
Ndio. Ajuae kufundisha, anayefundisha neno la Mungu kama lilivyo.
Si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana,
Ndio. Ndio.
wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye
Kuisimamia.
kuisimamia nyumba yake vema, ajuaye kuitiisha watoto wake katika ustahilivu. Yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu?
Yatosha kwa hapo. Kwa hiyo sifa zimebainishwa za mzee wa kanisa. Kwa hiyo hili kanisa linaloonekana linapotaka kupendekeza jina la mzee wa kanisa linatakiwa kujikita hapa, lakini kunawezekana miaka ya leo sifa hizi haziangaliwi sana. Wanaangalia mtu labda mwenye ushawishi wa kisiasa ndiye anachaguliwa, mtu mwenye hela.
Ndio, uchumi mzuri.
Nilikuwa nasikia mhubiri mmoja, unachagua mtu aliye na hela kwa sababu unaona vitu kama hivyo. No, sifa zilizobainishwa hapa sio ushawishi wa kisiasa au wala wa kiuchumi.
Wala wa kiuchumi.
Sifa zimetajwa hapa, mtu mwenye hekima, mtu mtoaji, mtu anayejua kusimamia nyumba yake mwenyewe. Sifa za mzee wa kanisa. Na wazee wa kanisa wana mamlaka.
Ndio.
Lakini mamlaka kama tulikuwa tumezungumza awali, mamlaka haya wanayatoa katika muktadha wa neno la Mungu, sio ya kwao wenyewe. Nilikuwa nasikiliza, nilikuwa naangalia video clip fulani katika mtandao wa YouTube, anasema kwamba huyu askofu alimchapa viboko muumini mmoja ambaye alikuwa anakuja kwake zaidi ya mara tatu kuja kuungama dhambi ile ile. Sasa huo hapa inaonekana kabisa, japo mheshimiwa askofu alijutia hilo jambo, lakini inaonekana kwamba alichukua mamlaka ya Kristo mikononi mwake mwenyewe. Kwa hiyo nilichotaka kusema ni hicho tu kwamba viongozi waliotamkwa na Biblia wa kuliongoza kanisa ni wazee wa kanisa na sifa zake ndio hizo. Lakini pia kuwepo na viongozi wengine ambao walikuwa wanaitwa mashemasi. Hawa wanamsaidia mzee wa kanisa katika shughuli za utendaji. Matendo 6 fungu la 4, unataka kutusomea hapo mchungaji?
Matendo 6,
Fungu la 4.
Matendo 6 fungu la 4 linasema,
Okay.
Na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Lakini nikianza juu fungu la 3 nasema, basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili ambao ni kuhudumia wale wajane na watu ambao walikuwa wana manunguniko kwamba hawapati huduma.
Okay. Unaona? Sawa kabisa. Kwa hiyo hayo uliyosema ni mazuri. Actually hawa wanafanya kazi saidizi, supportive work kwa wazee wa kanisa. Kwa hiyo katika kanisa majukumu hayatakiwi kutendwa kwa kushindana. Majukumu yanafanywa katika namna ya ushirikiano, kama ulivyo Utatu Mtakatifu, wanashirikiana katika kutimiza lengo kuu ambalo ni lengo la utume.
Nirudi kwako au kwa yeyote ambaye naona sasa hii mambo amenoga sana sasa. Hiki ni chakula ambacho ni cha muhimu sana. Kuna namna ya kuchukulia na hao wazee wa kanisa ambao wamepewa mamlaka, lakini mamlaka yanatoka kwenye neno la Mungu. Waumini wa kanisa wachukulie, wanatakiwa wawe na mtazamo gani kwa wazee wa kanisa? Je, wawafyonye? Yaani wachukulieje? Swali liko mezani, yeyote anaweza ka.
Nina fungu hapo tayari.
Nashukuru sana.
Tito 3 fungu la kwanza hadi la 3 nasema kwamba uwakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Wasimtukane mtu yoyote. Yaani hawa waumini wanakumbushwa, wasio wagomvi, wawe wema, wakiwaonyesha upole kwa watu wote. Najua katika miaka ya leo unaweza kukuta mshiriki wa kanisa anamshika mzee wa kanisa na kumtikisa, anaweza akamshusha katika kibweta. Huko siko tulivyoelekeza katika maandiko ya Biblia. Tuwanyenyekee katika Bwana, kuwaombea na kuwasapoti katika kazi hii ambayo wanaifanya, kazi ya uongozi.
Kanisa kama mfumo lina njia ya kutunza, lina njia yote ya kutunza maadili au mwenendo wa kanisa kama mfumo, kwa sababu mfumo lazima una maadili na kanuni zake. Lina kitu fulani cha jinsi ya kuwanidhamisha, kuwasaidia waumini wake waweze kudumu katika maadili.
Ndiyo, Kristo aliwapa mamlaka kanisa, lakini sio kwamba alitoa kama tulivyoelezea, sio kwamba amewapa mamlaka huru, lakini mamlaka kutoka kwake.
Alibinafsisha.
Na hii ni kutunza umoja, upendo na kutunza ule ushirikiano wa washiriki.
Naam.
Lakini pia tunakuta kwamba tuko katika ulimwengu wa dhambi, na saa nyingine tunakuta kwamba makosa yanatokea.
Naam.
Na katika Biblia inaelezea makosa haya.
Naam.
Kwa sababu tuna dakika chache nitashindwa kuelezea yote kwa undani, lakini kuna makosa ya siri ambayo yanatokea, ambayo watu wa umma au watu hayajulikani hadharani.
Yeah. Ndio.
Na pale katika Mathayo 18 mstari wa 15 mpaka 17 inaelezea hatua.
Ndio.
Inaelezea hatua. Hebu tu tuiangalie tu haraka haraka, kwa sababu hiyo tu ndo yenyewe ambayo naweza nikaisoma kuelezea kwa undani zaidi.
Mathayo 18.
Mathayo 18 mstari wa 15 mpaka 17.
Basi Mathayo 18 mstari wa 15 mpaka 17, neno la Mungu linasomeka.
Inasema, na ndugu yako akikukosea, enenda ukamuonye, wewe na yeye peke yenu. Kwa hiyo hii ni makosa ya siri. Hauhitaji kwenda kutangaza kwamba huyu mtu amenikosea na nini. Nenda kamuone. Hii ni unyenyekevu wa Kikristo. Akikusikia umempata nduguyo. La, kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa. Na asipolisikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Amin nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Ngoja nielezee vitu viwili tu hapa.
Ndio.
Kitu cha kwanza kinaelezea kuhusu hii ni kama sehemu ya kumrejesha nduguye.
Ndio.
Sawa. Hata pale anaposema kwamba awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Hivi Yesu alikuwa anafanyaje kazi na watoza ushuru na watu wa mataifa? Aliwapenda, aliwatembelea, akajaribu kuwavuta wawe karibu na yeye.
Aliwatembelea.
Kwa hiyo hata itakapofika hatua ambapo mshiriki au muumini anapotenda makosa, sasa imeshakuwa hadharani na kanisa inabidi imuondoe katika vitabu, Lakini sio kwamba inamuondoa katika mbingu. Inampa bado jukumu la kanisa kwenda kumfikia huyu mpendwa ili wamrejeshe kutoka kwa pingu za shetani na arudi kwenye mwanga. Na hii inaongelea sio kwamba eti sisi tunajiona kwamba ni wazuri zaidi, hapana, lakini ni hatua ya upendo kwamba ni kama ile kwamba tunashirikiana kuhimizana katika safari ya mbinguni. Kwa hiyo hivi ndivyo kanisa ambalo linafanya kazi ya kuwarejesha wakosaji na hata wale ambao wanaleta mafarakano na utengano. Katika kitabu kadhaa za Biblia, Wathesalonike wa pili 3 mstari wa 6, 14 na 15 inaongelea jinsi kwamba watu kama hawa hawastahili kuwa sehemu yetu, inabidi tuweze kufanya kazi kuhakikisha kwamba tuna umoja wetu na umoja wetu unadumishwa. Kwa hiyo hizi ndo hatua ambazo zimewekwa, ingawa sijaenda kwa undani zaidi, lakini inaongelea kuhusu jinsi tunavyobidi tufanye kazi.
Nashukuru sana Mchungaji Moses Yosef kwa jinsi ambavyo umekuwa pamoja nasi. Nimkaribishe Daktari Mpwani kwa dakika moja atuweze kuongea kitu fulani.
Asante sana. Ninawiwa tu tunapoelekea kufunga mjadala wetu kusema ya kwamba kanisa hili sasa tumeona ya kwamba ni waumini ambao wanatii maagizo ya Mungu. Wala si jengo tu kama lilivyozaniwavyo na wengi, lakini ni waumini wanaotii maagizo ya nini? Ya Mungu. Na hili kanisa tunaona lina sifa zote mbili, kanisa linaloonekana na lisiloonekana. Linaonekana pale linapotekeleza majukumu yale ambayo kanisa limepewa na Mungu, na tumeshaeleza hayo majukumu. Kwa linapotekeleza hayo majukumu, linapoonekana katika vitendo hivyo, tunaona kama vile kanisa linaloonekana. Na lisiloonekana ni swala la uaminifu wa muumini mmoja mmoja mbele za nani? Mbele za Mungu. Ya hilo ndio tunaona katika hali hiyo. Lakini pia kanisa tunaliona kwamba lina mfumo kama jinsi ambavyo tumeona hapa. Kwa hiyo ninashukuru tu mimi kuona kwamba pia nimejifunza kwa wenzangu na jinsi neno la Mungu ambavyo limetuelekeza sote kwa pamoja. Asante sana. Huu ndio mchango.
Nashukuru sana Dr. Mpwani kwa mchango mzuri. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa Morning Star Radio na Hope Channel Television, nipende kukuambia kabla sijakuaga, nipende kukujulisha waliokuwa pamoja nawe katika kipindi chako mahiri cha Je, Wasomaje ni wahadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Arusha katika kitengo cha theolojia. Hapa nina Dr. Musa Mneja, nina mchungaji Moses Yosefu, nina mchungaji Anna Mhoho, nina Dr. David Mpwani na mimi mwenyekiti wako ambaye tumekuwa kwa masaa dakika zote hapa ni mchungaji Igin John Soka. Hebu tuombe. Dr. Mpwani.
Baba mpendwa, tunashukuru sana kwa ajili ya mjadala tuliokuwa nao ambaye ni mada muhimu sana juu ya kanisa. Tunashukuru neno lako limejifunua na kutuweka wazi, tumefahamu kanisa ni nini. Tusaidie tuwe ndani ya kanisa lako, tukijiandaa kutekeleza utume wako na kujiandaa kuja kwako mara pili, tuweze kuingia katika kao la amani. Ndilo ombi letu katika Kristo Mwokozi wetu. Amina.